Diamond na Alikiba wamekuwa wakishindanishwa kwa muda mrefu sana toka wameanza muziki mpaka hivi sasa, na jana my brother Elmando akawa amezungumza kitu kimoja, akasema kwamba inakuwa vipi kwa mfano Diamond akifungiwa studio na Alikiba waandae ngoma kama nyimbo tano hivi, kama ka EP fulani hivi, kila mtu waandike bila kufanya kolabo na msanii yoyote, watunge ngoma zao wenyewe, na au wakazungumzia wafanye show ambayo huku watakuwepo Alikiba, huku watakuwepo Diamond. Vipi, nani atakuwa na ana wasikilizaji wengi kwenye ngoma atakazokuwa amezitoa na yupi ambaye show yake itajaza? Sasa mimi nipo na recap fupi hapa kuhusiana na Diamond na Alikiba. Hawa wawili wamewahi kutangulizana kwa miezi 5 kuachia EP na album. Alianza Alikiba 2021 akaachia album yake inayoitwa The Only One King, na ikafuatiwa na March 2022 First of All EP ya kwake Diamond Platnumz ikawa imeachiwa. Tunafahamu kwenye 4 kulikuwa na nyimbo bora kama Watasubiri, alikuwa ameshirikisha Zuchu, Melody akiwa ameshirikisha Jay-Wiz, Sona akiwa ameshirikisha Adekunle Gold, pia Oka akiwa ameshirikisha Mbosso na nyimbo nyingi tu kali. Huku kwenye Only One King kulikuwa na nyimbo 16 hii album ya kwake Alikiba, na huku kwenye EP ya 4 kulikuwa na nyimbo 10. Unaona kuna tofauti ya nyimbo 6 hapo, wakiwa wamepishana miezi 5 tu. Alikiba ametoa album, miezi 5 ikapita, Diamond akaachia EP. Kwenye hii album ya Alikiba kulikuwa na nyimbo kama Jealous akiwa ameshirikisha Mayokun, kulikuwa na Bwana Mdogo akiwa na Pato Ranking, Niteke akiwa na Black Bones, Salute akiwa na Rude Boy. Hizi nyimbo ambazo zilifanya fresh kabisa kwenye streams za Boomplay. 4 ilikuwa na streams karibia milioni 70 na Only One King ilikuwa na milioni 50. Unaona hapo kwenye streams Diamond alionekana akiwa amemshinda Alikiba, na ukiangalia Alikiba amekuwa wa kwanza kuachia albamu yake. Kumbuka hii ni album na hii ni EP. Okay, twende pamoja. Kwenye wimbo bora ambao ulikuwa na wasikilizaji wengi zaidi ulikuwa ni kwenye EP ya Diamond ilikuwa ni wimbo wa Watasubiri ambao alikuwa ameshirikisha Zuchu, ulifanya poa, ulikuwa na zaidi ya milioni 30. Milioni 30 wasikilizaji. Na tukija kwa Alikiba alikuwa na nyimbo yake moja inaitwa Utu ambayo ilikuwa na views karibia milioni 41, imefanya poa zaidi. Hizi ni ngoma bora kutoka kwenye EP na album. Tukija kwenye 4, 4 ilishika rekodi ya kuwa EP ambayo imeshika namba 1 Apple Music. Haya ni mafanikio ambayo yalitokana na hii EP ya 4 ya kwake Diamond Platnumz na album ya Alikiba ikiwepo tu. Kwenye launch ya hizi EP na album tunafahamu kwamba alianza Alikiba akalaunch album yake. Show ya hii launch ilikuwa ni exclusive sana kwa tuliofuatilia hiyo siku. Hii launch ilikuwa ni ya kiwango cha juu zaidi, alifanya poa, live performance ilikuwa ni nzuri, yani watu wengi tulikuwa tunategemea kuzisikiliza zile nyimbo na tulienjoy, yani mwanzo mpaka mwisho. Ukiangalia vocal, uandaaji wa muziki ulikuwa umepoa kinoma kabisa. Tukija pia kwenye launch ya kwake Diamond Platnumz, alivyokuwa akilaunch EP yake, naye pia alikuwa na vibe, na maana tukiangalia kwenye hii EP nyimbo nyingi sana zilikuwa ni za vibe, kwa hiyo lazima experience itakuwa ni ya vibe zaidi. Wakawa wame launch hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa shows bwana, tukija kumshirikisha Alikiba na Diamond, wana utofauti wao, inategemeana na wewe unataka kwenda kukipata nini kwenye show. Ukija kwenye muziki wa Alikiba, muziki wake ni muziki ambao umetulia, hauna mbwembwe nyingi sana, hauna makelele mengi sana, yani ana kitu fulani hivi akiimba, ana vocals ambazo zimepangana, ana melodies ambazo zimepangana. Muziki wake ni tofauti na wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz show zake zote huwa zina vibe. Kwa mfano ukitaka kupata vibe kwenye show lazima utaenda kumfuata Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa na creativity kubwa, amekuwa na creativity za kutosha. Kwa mfano kwenye hizi Wasafi Festivals tumeona anafanya creativity za hatari, ana perform vizuri. Na moja kati ya shows ambazo pia nimezifuatilia ni shows hizi za Coke Studio. Tumeona Alikiba wote waliwahi kwenda kwenye hizi show za Coke Studio na wakaperform vizuri zaidi. Ukifuatilia hizi Coke Studio, watu ambao walifanya fresh kabisa. Coke Studio Alikiba alifanya poa sana, alifanya poa sana. Ukiangalia vocal zake alishindanishwa na wasanii kama kina Neyo, na ukiangalia 2015 ilikuwa ni finali za Coke Studio msimu wa 3, Alikiba alikuwa ndani mle, walikuwa na kina Neyo na wengine wengi wakafanya poa sana. Alikiba amekuwa ni msanii ambaye ana muziki ambao umetulia. Ukitaka kupata muziki, ukitaka kupata melody kali, ukitaka kupata ufundi kwenye muziki, tunamfuata Alikiba. Lakini kwenye show ambazo amezifanya pia Diamond Platnumz Coke Studio amefanya na kina Cassper Nyovest, amefanya na kina Yemi Alade.
Show zake pia ni kali na anafanya vizuri zaidi, na pia yeye huwa ana maintain stage. Yaani ukitaka kuzungumzia wasanii ambao wanatawala jukwaa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawa wasanii wawili huwezi ukawashindanisha. Kwa hiyo kila mmoja na nafasi yake kwenye show. Huyu anachangamsha show, huyu tunapata muziki mzuri. Kwa hiyo tukija kwenye swala ambalo alisema my brother Elmando, sehemu ambayo tutapata muziki mzuri kwenye show ni kwa Alikiba, lakini sehemu ambayo tutapata experience ya full vibe kwenye show na mambo mengi kupagawa pagawa kwenye show tunaenda kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwenye kiuhalisia, kama wakikaa hawa ndani watu wawili, kila mmoja akaandika ngoma, kila mmoja akafanya research yake mwenyewe, akatunga mistari yake mwenyewe bila kufanya featuring na msanii yoyote, msanii ambaye atakuwa na wasikilizaji wengi. Of course, kwa experience yangu mimi naamini Alikiba atakuwa na melodies kali sana na atakuwa na muziki ambao umetulia sana, japokuwa tunaelewa Diamond ana mafans wengi na ana watu wengi, kwa hiyo numbers anaweza akazidiwa Alikiba, lakini muziki mzuri Alikiba anao, ana melody na sauti kali. Wewe unaweza ukatuambia pia hapo kwenye comment kwamba upo kwa upande gani, msanii Alikiba na Diamond wakiingia ndani, nani ataibuka mkali, nani atakuwa na views wengi, na pia kwenye show wewe utaenda kwenye show ya nani, show ya Alikiba au show ya Diamond? Mimi naitwa Brazamento na hii hapa ni Entertainment Corner ya CWB Cawabe Media, na hiyo ilikuwa ni recap ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Alikiba. Hayo ni mambo ambayo ulikuwa uyafahamu hapo before.